A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Leo insha Allah tutakuwa katika surati Muhammad. Tutakuwa katika surati Muhammad. Allah subhana jalla jalalu katika sura hii katika aya ya 22 na 23 na 24. Allah subhana jalla jalalu anasema, fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa'asammahum wa a'ma absarahum afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Allah subhana jalla jalalu katika aya hii anasema, fahal asaitum in tawallaitum, hivi huenda pale ambapo mtakapokuwa mumepata madaraka, mumekuwa juu au mumepata cheo, antufsidu fil ardi, mufanye ufisadi katika ardhi. Allah subhana jalla jalalu katika aya hii kwanza anatuonyesha kwamba miongoni mwa kawaida za kibinadamu, mwanadamu anapokuwa amepanda juu kidogo, basi huwa anapata kibri. Walidhalika qila kadima, imesemwa tangu zamani ya kwamba asharifu idha irtafaa tawadhaa, mtu mtukufu anapokuwa amenyanyuka juu kicheo, kimali, kimaarifa. Idha irtafaa, anapokuwa amenyanyuka juu kicheo, kimali, kimaarifa, tawadhaa, huwa anajidogosha. Walwadhi'u idha irtafaa takabbar, ama mtu akiwa ni wa chini halafu akanyanyuka juu, mtu hana sharafu katika nafsi yake, halafu akapata ilmu akaanza kuheshimiwa, akapata mali ikawa watu wanamfuata, akapata madaraka ikawa watu wanamnyenyekea, takabbara, huwa anatakabbar, anafanya kibri. Na kwa ajili hii tulabu ilmi au talabatu ilmi huwa wanahadharishwa, wanafunzi wa ilmu huwa wanapewa tahadhari, kwa sababu ilmu inazo marahili zake. Sasa mtu akiwa hana ilmu, mjinga, anakuwa mbishi sana. Mtu akiwa hana ilmu anakuwa mbishi sana. Mshairi anasema katika moja ya beti, anasema, sahau mwanzo, anasema tanhani bitawadhu'i, yani shatri ndogo, nimesahau neno la kwanza. Anasema mmea unapokuwa umejaa matunda, tanhani, huwa Unainama bitawadhui, kwa kujidogosha. Ukiona mwembe umezaa kochokocho, umejaza, utauona unainama hivi, kila anayetaka kuchuma aje achume. Walfarighatu ruusuhunna shawamikhu, ama mimea isokuwa na kitu utaona ama vichwa yake yapo juu, umenyanyuka juu. Naam, mil'u sanabili bitawadhui yanhani walfarighatu qulubuhunna ruusuhunna shawamikhu. Hivyo ndivyo beti inavyosoma. Mil'u sanabili bitawadhui yanhani walfarighatu ruusuhunna shawamikhu, mashuki yalojaa, mimea ilojaa kwa tawadhu, kwa kuwa unyenyekevu huwa inainama chini. Ama yale ambayo hayajajaa yamenyanyuka juu hivi. Kwa mwanafunzi wa ilmu, mtu akiwa hana ilmu hasa mbishi kama yeye hakuna, na uhisi kwamba anajua kila kitu. Na kwa ajili hiyo hata mshairi akasema, wa manzilatu safihi min alfaqihi kamanzilati alfaqihi min assafihi, namna mwanachuoni mwenye ilmu anavyomtazama mjinga na kumhurumia, basi ndivyo hivyo hivyo na mjinga humtazama mwanachuoni, anasema yule ajitia anajua. Kila mmoja anamtazama mwingine kwa jicho kwamba sitaki kukaa naye. Fahadha zahidun fi qurbi hadha, huyu mwanachuoni huwa anajitenga na kukaribiana na mjinga. Kwa nini ukae nao? Anasema sikai na wajinga. Kwa nini huongei nao sana? Wanasema mimi siwezi kukaa na tahawar na wajinga. Kimuuliza anasema la, ukitahawar na wajinga na wote utaonekana mjinga. Kaa sawa. Ama mjinga na yeye anamtazama yule hivyo hivyo, asema anajitia anajua, anafikiri shehe ni yeye peke yake, kadha kadha. Hadha zahidun fi qurbi hadha wa hadha, na huyu wa pili vile vile azhadu minhu mimma huwa fihi, na yeye ndo hataki sasa. Ukienda kwenye majlisi za ilmu, mwanachuoni anafundisha hakai, hasa mimi nikae namsikiliza yule, anaondoka zake. Anaongelea nini? Mambo ya udhu. Mimi najua kutia udhu, anaondoka zake. Nani anayetoa dawa? Yule mtoto mdogo yule kazaliwa namuona, anaondoka zake. Wa idha balagha shaqa'u ala safihin, na uovu unapokuwa na uchafu unapokuwa umeshamzidia yule mjinga, tanataa fi mukhalafati alfaqihi, huwa anajipandisha hata kwenda kinyume na maelekezo ya mwanachuoni. Sasa nani katoa ile fatwa fulani, yeye ndo nani sasa nimfuate mimi? Mimi nafuata fatwa yangu. Na wapo hawa watu duniani. Sasa mwanachuoni, yani mwanafunzi wa ilmu, ajue kwamba akiwa anapita katika marhala ya ujinga, marhala ya ujinga ni marhala ya ubishi. Kwa inataka yule mwanafunzi adiriki nafsi yake. Ndio maana mkafundishwa katika adabu za ilmu, walhaqu lilalimi an yujallala, naam, wala tasalhu in yakun mushtaghila. Naam, beti inayofuata wala tumilla, la hakadha البيت الثاني, wala tumilla fikrahu munaqara, naam, wala tasalhu ta'annutan qad hujira, wala tusahib rajulan yakrahuhu Kakhasmihi in kunta tilmidhan lahu wala tasalhu taanuta, usiulize kwa ubishi, kwa sababu ndo asili ya wajinga, mbishi. Kwa mtu harakisi. Mara nyingine unaweza kumwelekeza mtu mjinga akwambia mimi yeyote nitafanya, lakini hili la la la, abadan abadan, sifanye. Jambo zuri la maana hataki kwa sababu ya ujinga. Halafu akipata ilmu kidogo, huyu mjinga akishapata ilmu anajifundisha, akapata kidogo, kinachotokea baada yake ni takaburan, huwa anapata kibri, huwa anapata kibri, takaburan, huwa anapata kibri. Anafikiri kwamba yeye ameshafikia daraja ya Abubakar Siddiqi na Umar ibn al-Khattabi, basi aweza kumkosoa yoyote na aweza kusema lolote. Taanuta. Sasa hiyo ni takabura, kibri. Mtu akipata elimu kidogo, basi hujiona anataka watu wote wamsifu yeye. Suila hakimun, ni haki gani ambayo haifai kuisema au haipendezi mtu kuisema? Kuna kitu ambacho ni cha haki lakini haipendezi mtu kukisema. Kitu gani? Madhul insani linafsihi, ni mtu kujisifu yeye mwenyewe. Hata kama unajua kwamba mie bulbul, lakini huwezi kujisifu, ni haki yako, lakini huwezi kujisifu. Sasa Allah subhanahu jalla jalalu anatulea, anatufundisha hapa. Fahal asaitum, hivi huenda intawallaitum, mtakapokuwa mumepata ukubwa wowote ule utakaokuwa, antufsidu, mufanye ufisadi, fil ardhi, katika ardhi. Mtu anaweza akasoma kidogo akakabidhiwa mabanati awafundishe akawaharibu. Mara unasikia mwalimu wa skuli kakamatiwa, sah, kakamatiwa. Mwalimu kampiga mimba mwanafunzi wake, mwalimu skuli ya kina fulani, skuli ya kina fulani, mwalimu kakamatiwa. Yani maana yake nini? Adhibu asbaha raya, mbwa mwitu amekuwa mchungaji. Mtihani. Mtihani. Idha asbaha adhibu raya, mtihani. Itakapokuwa mbwa mwitu ndo kakabidhiwa achunge kondoo, subhanallah, mtihani. Na walimu wanajisifu, walimu wanajisifu, walimu wa skuli hawa si wote, wengine masha Allah akhlaq rai yani samiqa, lakini wapo wengine naudhu billahi minhum, naudhu billahi minhum. Anakwambia mie bana nina raha mie. Naam, raha yako nini? Asema mie ninachagua ninayemtaka, nikitaka Mwafrika nampata, nikitaka Mwarabu nampata, nikitaka Muhindi nampata, na nikitaka Afkasti waliochanganya huku na kule ninawapata, nikitaka mnene, nikitaka mwembamba, nikitaka mfupi, nikitaka mrefu, mie tu nachagua. Walimu vijana Mwenyezi Mungu atukinge na shari zao. Na limeshalisema katika khutba ya Ijumaa, kaambia walimu wamuogope Mwenyezi Mungu, wao wana majukumu ya malezi, sio jukumu la kuharibu. Basi ndio utaona tusheni za usiku haziishi za walimu. Hafundishi uzuri kwa ajili tu baadaye wanafunzi waende tusheni. Tusheni za Jumamosi na Jumapili hazimaliziki. Jumamosi na Jumapili unarejesha watoto shuleni. Vipi unarejesha watoto shuleni Jumamosi Jumapili? Wanakwenda na nguo zao za kawaida. Na unawajua watoto wenyewe wa siku hizi hawajapigiwa, wanacheza. Kiwapigia tihane. Na watoto wenyewe wamelelewa katika tama. Akiona simu Note 3 kama hii aitaka, akionyeshwa hivi jicho limemtoka, mate yamtiririka. Sasa nikipata kama ile wataniona, utaonekana wewe ukishashiba. Fala asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, kisha mukate udugu, mukate ujamaa. Maana mtu mwingine ndio akishajiona kama mkubwa, basi hana wajuao tena. Alikuwa anakaa na watu fulani katika maskani fulani, basi hakai nao tena. Alikuwa na jamaa labda wanakutana kila mwezi, na baadhi ya families zina utaratibu wa kukutana kila mwezi, basi yeye yuko bize, sema jamani, mimi niko bize sana, nyie kubalianeni mtakalopanga, mie niko pamoja na nyie. Ndio, lakini lazima uhudhurie. Mwingine ubizi, hana muda wa kumuona ndugu yake, hana muda wa kumuona kakake, hana muda wa kumsalimia mamake, hana muda wa kumuona babake. Yuqatti, anakata udugu na ujamaa. Akishapata hicho kigari chake cha vioo tinted, basi ndo humkamati. Akipita watimulia watu mivumbi tu ya nje ya fuoni. Hataki kuwasalimia wazee wake kama wapo Kenya, kama wako bara, kama wako Unguja. Wengine wakisafiri wakaenda katika nchi za watu, basi ndio hawajui watu tena. Yaani mfano wake, kwa mfano baadhi ya wanafunzi wanapata posti scholarship zile, wanakwenda kusoma nje, labda mtu anapelekwa Turki au anapelekwa Oman au anapelekwa Saudia. Basi akishafika kule anaona ndio kishakuwa alalimu alallama walbahru alfahama alsheikh almudaqdaq. Yeye ndo yeye tena, hawajui watu. Munaweza mkawa naye hata katika group moja, ndo WhatsApp tena siku hizi. Basi dakika moja mbele kajichomoa, kwambia mimi wananikera. Alipokuwa huku Afrika, alipokuwa Tanzania, Zanzibar, alikuwa hakereki na lile group, na watu ni wale wale na maelezo ni yale yale waliokuwa wakiongea zamani. Si ajabu akawa anawaota tu usingizini kama hivyo. Kama huo usingizini kwenyewe atawaota, maana inawezekana hata usingizini asiwaote. Kuna wengine na wao huwa wanajiona kama wako Saudia, basi huwa wanajihisi na wenyewe kama ni Wasuudi Suudi vile.
Kama wako Omani basi wao wanajihisi na wao kama Waomani wa Omani hivi, basi ukiongea nao wanakuongelea kiomani Omani vile. Wengine wakishafika hawakumbuki tena watu waliosoma pamoja nao, wala waliosoma nao, wala jamaa zao. Mtu anaweza akakaa miezi mitatu asipige simu nyumbani kwao, asiongee na ndugu zake, ati aonekane yuko bize. Lakini wakati huo huo kwenye magrupu mengine na shit hayampiti. Na baba yake inawezekana anaye WhatsApp na mama yake anaye WhatsApp na imo siku hizi rahisi, na inawezekana chuoni kwao kuna wifi anaongea bure. Lakini basi tu ule ujeuri kwamba mtu akishajiona akapata, anahisi kwamba istaghna anil akharin, ametosheka na wengine, hana shida nao. Hasha wakala, maisha ni mzunguko haya. Na haya tunakwambieni na tumewaambia wale waliopita kabla yenu. Ulaika, watu kama hao, alladhina, ndio ambao laanahumullah, Mwenyezi Mungu kesha walaani hao. Fa asammahum, Mwenyezi Mungu akawa amewatia uziwi. Fala yasmauna alhaqa, hawawezi kuisikia haki. Wa idha qulta shay'an fi haqqihim wa fi irshadihim wa fi nushihim kaannaka fi sabbihim, na ukiwapa neno kwamba unawanasihi, unawapa muongozo, basi wanaona kama kwamba umewatukana. Wa a'ma absarahum, na vile vile Mungu ametia upofu macho yao, hawaoni haki. Watasoma Qur'ani lakini hawataifahamu, watasikia mauidha lakini hawatayafuata, kwa sababu watu hao wameshalaaniwa. Wallana maana yake huwa tardu min rahmatillah, ni kufukuzwa kutoka katika rehema za Allah mtukufu. Kisikia huyu mtu ni mal'unu, kalaaniwa, maana yake matrudun min rahmatillahi, kafukuzwa katika rehema za Allah mtukufu. Hebu niambie, mtu akishafukuzwa katika rehema za Mungu atapata nini tena? Na kwa ajili hiyo Allah subhanahu anauliza suala ambalo kila mmoja anataka aweke majibu yake. Afala yatadabbaruna alquran, hivi watu hawa hawaizingatii Qurani? Maana yote haya watu wanaambiwa, na katika Qurani yamejaa. Afala yatadabbarun, hawazingatii. Ama ala qulubin akfaluha, amu katika nyoyo zimewekwa makufuli, nyoyo zao zishapigwa kufuli, zinataka funguo za kufungua. Na funguo hapo ni Allah kuwatia hawa watu adabu, ndo funguo. Ikiwa nyoyo zimeshapigwa kufuli, funguo ni watu kutiwa adabu, wateremshiwe adhabu za duniani. Hawakurejea basi wataipata adhabu ya milele akhera. Si ndivyo Allah subhanahu anavyosema, walanudhiqannahum al'adhaba al-adna duna al'adhabi al-akbar la'allahum yarji'un, na tutawapiga kidogo, tutawaonjesha adhabu ndogo ndogo ambazo zinataka ziwafanye kurudi kabla ya adhabu kubwa itakayowavunja migongo yao. La'allahum yarji'un, huenda watatubia warudie kwa Allah mtukufu, huenda watatubia warejee kwa Allah mtukufu. Sasa nyinyi mko katika kutafuta elimu, zingatieni, mtu isije kamchukua ghururi akadanganyika akaona keshafika. Hasha wakalla, bali inatakiwa An yajtahida wa yabdhula kusara juhdihi, ajitahidi na atoe jitihada zake zote katika kuipata ilmu, sifanye uvivu. An la yakuna kasula, asiwe mtu mvivu. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Barakallahu fikum.